Nimekuwa nikiona tukipost almost watu wengi wana comment, "Oh, nipee kazi, nipee kazi," na hata wachane na hiyo. I know kila mtu anaangalia hii video, you know someone mwenye ako jobless nyumbani. Ni kama mimi, utapata maybe niko na marafiki, majirani, mabrothers wako jobless. Na one of the best ways ya kumaliza mambo ya joblessness ni manufacturing garments here locally in Kenya, because garments manufacturing is labor intensive and that's the only way tunaweza malizana na hii mambo ya joblessness. Hivi kila mtu tukiingia na support local companies na pia watu waanze kumanufacture garments here locally, mambo ya employment, ya unemployment itaisha. Utakuwanga uko na kazi inahitaji mtu wa mkono, unakosa watu, unaanza kubembeleza watu, "Oh, si ukuje unifanyie, si utoke kwa hiyo kampuni ukuje kwa hii yangu ufanye," because hakutakuwa mtu ako jobless. So this the way ya garment manufacturing is one of the surest way ya ku create employment. Na ukiangalia history ya most of the developed countries, how they started, they started here kwa garments, because garments is labor intensive, right from wale wanapanda cotton, kutoka kwa cotton kuja kwa hizo ginneries, kutoka kwa ginneries iende kwa textile industries, wale wanatengeneza the fabrics, itoke kwa fabrics iende kwa wale wanadye, itoke wale wanadye ikuje kwa fashion designers, itoke kwa fashion designers ikuje kwetu hapa to stitch, itoke hapa na nini, and then is a complete ecosystem kwa kushona nguo, because I will need machines, I will go to another company which buys machines. Wale wanadye, they need chemicals, they go to another company which produces hizo marangi za kudye nguo. Kwa agriculture, wale wanapanda cotton, they need those seedlings, they will need the chemicals, they will need people to weed. That is a complete, na bado we need transport. So these are complete industry yenye once ikigrow na ikikuwa supported, mambo ya joblessness itaisha kabisa. Ikikuja hapa, you will need vitu za packaging, you will need machine za kukata, you will need space, utarendisha. Just the chain is endless. So kutengeneza nguo here locally Kenya is one of the surest way ya ku create employment. Na what I can tell you ni you support the local Kenyan companies which are making clothes here, because it's one of the way ita employ one of your friend, ita employ jirani, ita employ brother yako, na that way we'll be able kumalizana issue ya jobless. But not that siongei hivyo mi kuseek sympathy. No, we are not seeking sympathy here at Nia Creation, because sisi nguo zetu quality. We don't sell at you to support him because we create employment. No, sisi we know nguo zetu ni very good quality. Tukikushonea you are not going to regret, na utavaa hiyo nguo utachoka nao, utavaa, you will even give. Tukinunua hoodie yetu, it will not fade. Ukinunua t-shirt yetu, it will not fade. Hata utakuanga unauliza, "Ah, na hii ulitoa wapi, na hii ulitoa?" Because most of our friends wale wamenunua hoods hapa, they keep coming back because ananunua akienda kwa event ama visitors wakivisit kwako, anaona hiyo hoodie ni kali, wanabeba. Mnajua wale wanapenda hoodie, mnajua what happens na hoodie. Ukinunua zinaenda. Kama mimi, mi ni victim. Hii time niko na mpya. Mtu akikuja kwa nyumba ama nikienda kwa event anasema nataka hiyo, na sitaki uniambie utaenda kunishonea, nipe hiyo yako. Na sasa shida ya hoodie inakuanga free size, so mwenye anavaanga small na uko na XL bado atabeba. So that's now the challenge ya our hoodies. Very good quality, everything, colors nzuri, very good stitching and everything. So poa sana. Sawa, tawapromote, haina shida. So wacha tumalizie hapo, ni promote our sister here. Sawa, ni hivyo tumemaliza. So kuja.